Kufikia sasa shirika la Msalaba Mwekundu limeanza kutoa msaada wa mahitaji ya kimsingi kwa waathiriwa wa ghasia za Olmoran, kaunti hiyo ya Laikipia. Stephen Letoo ambaye amekita kambi eneo hilo, tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja ili atueleze mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Tusikie baadhi ya viongozi waliofika wanayozungumza kwa sasa.
Zimeathirika, unasaidia vipi wale waathiriwa ambao wamehama kwako?
Wale ambao wamehama, haswa wale ambao nyumba zao zilichomwa, unajua mtu hawezi kurudi nyumbani kwa sababu hana mahali pa kukaa. Kuna mipango ya kuwasaidia ili tukisema by next week wakati maisha yanaanza kurudi normal, pia nao pia kuwa wamejipanga kidogo kurudi nyumbani. Serikali itabeba hiyo mzigo na hiyo mambo mengine itasemwa na waziri. Lakini wakati wako hapa kwa senta wanakaa na watu yao, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wanalindwa vizuri. Of course kuna wale pia ambao wanakuja wamekaa kule kwa kanisa kidogo, wanalishwa kule, wanahitaji kupewa msaada wa chakula kidogo, blanketi na mattresses.
So what's the outcome of the operation so far in terms of, are there any arrests that has been made? What is the progress of the operation?
There are a few suspects who have been arrested. I don't want to say the number because these are people you just arrest because they're in the wrong place. But the challenge we have, of course, many of these bandits are moving around at night, and as you can see, this area is full of maize plantations. In the night you can't see anybody. So even livestock is moving out during the night. We have that challenge. But of course, the masterminds of all these activities are the ones that we are after. We don't want to go to these other fringe players. We want to go to the people who are the brains behind this thing that happens, almost every year, so that we can put a stop to this madness.
Mmeweza kukadiria ni watu wangapi wamehama?
Wale wamehama. So far, actually what we've confirmed and we've got details are 20 households. My estimation remains about 150 people, but in terms of households, the 20. But you remember this one household we went, which had about 7 houses. So there were about almost 7-8 people living there.
Wale wamehama ama wale wamehama?
Wale wametoka. Unajua kama nyumba zimechomwa sasa wanatoka wote. Unapata boma iko na nyumba kama 8. Si ndio? Hiyo ni boma moja lakini kuna nyumba 8 hapo. So tutahesabu kama one household, but unajua kuna watu 8 ambao wamekuwa displaced. So wakati wa kusaidia kutoa msaada tunajua tunasaidia watu 8.
And how about the herders who are, I understand you've done the aerial survey. The herders that you've given 48 hours, are all of them out of the Laikipia Nature Conservancy?
The herders were not given 48 hours. The people who are given 48 hours are the senior officials, politicians, security officers, serving and retired, who had animals in the Laikipia Nature Conservancy, and we had their contacts and the number of animals that were there. So they were given 48 hours to move out. A majority of them have moved out. The other herders, of course, are the ones that were not now still moving out. But those other characters actually have moved the animals out.